Jambo wandugu wapenzi, Yoane 5:6-9 inasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye alijua amekuwa hivi muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamujibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemuka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, uchukue kitanda chako, utembee. Na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima, akachukua kitanda chake akatembea. Siku ile ilikuwa Sabato. Bwana alimuona mtu yule alipooza na alijua yote juu ya hali yake. Alafu alimuuliza, unataka kuwa mzima? Bwana ni mwenye uwezo wote, lakini hafanyi kazi yake kushindana na mapenzi yetu. Badala ya kujibu ndio, anaanza kueleza kutokuwa na tumaini yake. Sina msaidizi vivyo hivyo, lakini Yesu hakumuuliza juu ya maneno yale. Alimuuliza tu, je, unataka kuwa mzima? Kwa hivi Bwana alionyesha uwezo wake na kuambia, simama, chukua kitanda chako na kutembea. Na mara moja anachukua kitanda chake akatembea. Sasa mawazo, kuponyesha huku ni kama wokovu. Watu lazima watambue hitaji lao ya kuokolewa. Huwezi kutembea mpaka uwe mzima. Bwana anaweza kama uko tayari kuokolewa. Usiongoje, rafiki mpenzi. Usieleze mudhaifu yako yote. Mwambie Yesu, ndio Bwana, ninataka kuokolewa leo, sasa. Amina.